Bana, tumeona baada ya shughuli ya pete kuisha, tunaona kama Paula amekataa kumuita Harmonize baba.
Paula,
Na
Na sio kukataa tu.
ngoja nikumalizie hapo hapo.
Hata posti kasema familia yangu ni hii hapa, kamweka babake.
Nisikilize. She's right. She's right. She's right. Tena angekuwa mjinga kama angemsaliti babake. She's right. Yule ni baba yake, yule ni mama yake.
Harmonize
Baba wa kambo.
Bado mpaka aolewe mama yake ndo atamuita baba. Jamani, yule mtoto amelelewa kwenye maadili. Waandishi, msikuze vitu. Yaani ukienda kiimani, kama mpo wa Kristo hapa, kama mpo Waislamu, kiimani mtu utamuita baba pale watakapohalalisha. She's right.
ndo pete tayari imeanza.
Wewe huu bado mtoto. Pete sio ndoa.
Huyu eh?
Wewe bado mtoto. Pete sio ndoa. She's right. Pete sio ndoa.
Sasa Nandy anaenda kufanya send off. Lakini si ndio hatua ya kwanza kwenye ndoa?
Bado ndio maana hadi sasa hivi bado William au Billnass hana mamlaka sauti kwa Nandy mpaka tendo la ndoa litakapobarikiwa. Ndoa ni baraka, unapobarikiwa hivyo kwa nyinyi wa Kristo, kwa sisi Waislamu unapopiga goti unakubali.
Lakini okay, wanadai Harmonize amechange dini, si ndio bwana? Na tuliona pale baada, ngoja malize basi.
Hajabadili, mimi ndo nakwambia, mimi niko naye na kupinga, hajabadilisha dini ya Harmonize. Na Harmonize nilimfuata, niliongea naye masaa mawili. Akaniambia MWIJAKU unaishi.
Ishara.
Kufanya ishara sio tatizo. Maana kwa mimi nikisemaga Bwana Yesu asifiwe, mimi nimebadilisha dini.
Fanya ishara hiyo. Fanya hapa.
Nikisimama nisikilize basi.
Ifanye kwenye kamera.
Nikisimama nikisema Bwana Yesu asifiwe, nitakuwa nimebadili dini?
Fanya kwenye kamera hapa.
Siwezi kufanya.
Kwa nini?
Asijataka. She, kwani mimi nikisema niende niongozane na mtu wa twende kanisani tuingie.
Iko sawa Kiislamu.
She, sisi Waislamu hatujasuniwa, hatujaumbwa kuwachukia wenzetu.
Okay.
Sisi tunatakiwa tuwalinganie nyinyi muingie kwetu. Na wanasema unapotaka kumuini mtu usimbadilishe mtu kwa fujo, kwa nguvu. Politely unampa maneno mazuri.
Koja bali.
Hajabadili dini. Harmonize ni Muislamu na ataendelea kuwa Muislamu safi.
Send off zinaruhusiwa kwa dini yako ya Kiislamu?
Wapi?
Send off. Sio wapi?
Mimi ninachojua katika dini ya Kiislamu ndoa ni kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mengine ni mapambo tu.
Okay. Shamaliza MWIJAKU.
Mmemaliza?
Shamaliza.
Achana na takataka hiyo. Unaongea vitu ngapi? Unaongea na DC MWIJAKU, umepata nafasi ya kumuuliza maswali. Unauliza maswali ya takataka, mtu analilia milioni 5, milioni 2. Mwambie aje kama anataka nimlipie deni anataka Harmonize, aniletee pesa yake. Kwa mwanaume mzima unapiga kelele kwa hela ndogo ndogo milioni 2. Hii mimi nimekuja kwa cash ya siku ya leo, matumizi ya leo. Wewe unakaa unasimama mshipo unaomba milioni 3 kwa mwanaume mwenzio, hapo utamlipa kitu gani? Acha kulalamika. Aje anaandikie mimi mahitaji yake nimpe. Sheikh, kuna vitu vingine usi entertain. Umepata nafasi ya kuniuliza swali, unauliza swali la mtoto mpumbavu asijitambua.
Na akasema yeye WCB unajificha.
Nani? Mimi sio mpumbavu kama ushaona mimi siku naweseka kwenda kumpiga mtu goti. Mimi they need me. My qualification, they need me. She, mimi ni smart kichwani, they need me, wananihitaji, sio wao mimi wahitaji. Mimi pesa napata siku zote. Asante.